Magoli mangapi? 359 ndio magoli waliopata. Sasa hayo magoli yanayokuja kufuata sasa hivi, yani magoli yatakuwa hayana idadi. Yani sisi kwetu kila mechi tutakuwa tunatupia, tunatupia, yani tunatupia, na inawezekana.
Mtu anaweza akaja akafa 20.
Haijawahi uoshe kusikia kwenye ligi kuna mtu ameshinda goli 10. Sio kusikia mtu amefikisha goli 8, goli 7, sio magoli ya michongo michongo. Sisi tunaenda uwanjani tunaenda kutupia magoli ya ukweli. Sio ndio tu tuende uwanjani eti wachezaji watatu wamepewa kadi nyekundu, wachezaji wako 7. Sisi tunataka 10, 11, 11. Kwa tuoneshane mpira mpira. Kwa hiyo ndio kitu tunataka kuja kuonyesha msimu huu. Hamna mchezaji yoyote hata kuja kucheza na Simba kwa sababu ametoa kadi nyekundu. Labda acheze faulu imeonekana kweli. Lakini sio magoli yale ya michongo michongo tu mtu anakuja, hiyo hatutaki. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi tuko kileleni na goli 6, goli 7 na pointi 6, hatujaruhusu goli hata hili hata moja. Na tuko pale kileleni. Huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa 8. Leo tarehe ngapi leo? Tarehe 25. Haya maneno yangu yatunze kama mimi Mwarabu mweusi mpaka mwakani mwezi wa 6. Yaani mpaka mwezi wa 6 ndio tunakuja kutoka pale, tunahakikisha tushachukua ubingwa wetu. Tunaachia ligi yao kwamba tushabeba mahitaji yetu yote, tushayaweka hapa, tunaona
Ushajipatika kwenye ubingwa.
ubingwa. Kwani sisi kuna baadhi ya watu usituambie mambo ya mtaani, sisi tunaangalia kwetu.
Mtani hajacheza.
Yaani kwamba sisi msimu huu
Ana moto 4-4, 5-5.
nani amecheza na nani? Yaani ukitaka kujua kacheza na nani, yaani ukitaka kujiuliza tu kama una akili zako timamu, kwenye ligi gani kacheza?
Kamfunga hadi Kaizer Chiefs. Kamfunga hadi Kaizer Chiefs.
Kwenye ligi gani?
Toyota Cup.
Kwenye nini?
Toyota Cup.
Ile Toyota, hiyo kwenye Toyota Cup, kwani CAF wanalijua hiyo?
Timu iko namba ngapi kwenye msimamo wa ligi?
Ila Kaizer Chiefs wanaijua.
Kaizer Chiefs kwenye msimamo wa ligi iko
Wanaijua, lakini hiyo sio hiyo cup nini Toyota, sio nini. Toyota toka lini kakaa mbele? Toyota sinakaa inakaa nyuma. Kwa hiyo sasa au Toyota je, hawajulikani CAF, hawajulikani sijui FIFA, hawajulikani kokote. Yaani kama kiligi tu cha mtaani wamekianzisha Ndondo Cup, ndio wameenda kule, bana njoeni huko, wameingia pale wamecheza.
maana wameanzia tu katikati wamalizia ligi kama fainali,
Ndio maana wameanzia katikati, wamekuja kumalizia kama finali. Anza chini, anza chini nenda juu.
ila hata mlevi anaweza kakuonea.
Licha ya Mukwala kuanza, yani kaingia kambani kwa mara ya kwanza.
Mpaka anatoka mwaka jana Simba Sports Club, mpaka tunamchukua Simba Sports Club. Si alikuwa si ndio funga funga yule?
Chini basi kwao.
Si ndio funga funga yule? Sasa ushasikia tu jina funga funga. Sasa maswali ya nini tena? Ushasikia funga funga.
Kwa hakuna mashaka mashaka.
Yaani hakuna mashaka mashaka. Ndio mpaka asikia mashaka mashaka funga funga. Hiyo hamna shida, no doubt kwamba anakuja kuonyesha huyo kwamba mimi ni mzito. Kaingia kipindi cha pili kaja kutupia. Ile mechi ya kwanza alitupia. Anajua kushinda sana, anajua kushinda magoli matamu sana shemani. Yaani magoli ya katili sana. Bwana mdogo yule umemwona striker namba 10, yule kimtupie, yule dogo anajua sana. Watu walikuwa wanasema oh mara hivi mara hivi. Umeona katikati, sitaki kukutajia jina.
Anafunga huko anacheka,
Unamwona aliyovaa jezi ya chama namba 17 ile.
Nani huyo?
Mimi sitaki kukutaja, wewe ndio utajua yule jamaa ni fundi. Yaani
Fernandes Mavambo.
anakuchenga huko anacheka.
ushasikia. Yaani huyo anakupiga chenga, yaani anakupiga chenga mpaka anakuja kucheka.
Kamtaja mwana.
Yule jamaa ni hatari. Watu walikuwa wanazungumza, oh mara hivi mara hivi. Wametuambiwa bado vijana hawajazoea ligi ya Bongo. Kwamba ligi ya Bongo wakishaizoea vijana watakuja kufanya kazi, ndio vijana kama wale unawaona. Yeah.
Bwana, ukuta na tofauti gani kati ya ukuta wa Henock Inonga na Chemalo na Abdulrazak Hamza na Chemalo?
Kwanza mimi unajua jina langu nani?
Mwarabu mweusi.
Ukishazoea jina la Mwarabu mweusi. Mimi jina langu naitwa Abdulrazak. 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 Yaani hiyo majina yani la Kiarabu. Ukizungumza Razak umemzungumzia Mwenyezi Mungu, ya Kayumu. Ukizungumzia Abdulrazak ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale watu ni hatari sana. Sijajua anatumia mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Mimi natumia mguu wa kushoto, hatari sana. Kwa haya majina anakuwa na akili sana ukiangalia. Kwa hiyo yule Abdulrazak Hamza Ni fundi, ndio maana amekutana na Yeriko, ukuta wa Yeriko. Sawa, ule ukuta wa Yeriko ndio yule jamani hatari sana. Kwa hiyo mwaka huu au utasikia Simba sijui imeruhusu magoli mengi, unaweza ukasikia mpaka ligi inaisha imeruhusu goli 3 au goli 2, lakini wajitayarishe hawa wapinzani kila wanakuja na Simba Sports Club wakae wajipange, watakuja kumpiga mtu goli 50 ipo siku au haijawahi kutokea duniani kote, itakuwa timu ya kwanza Simba Sports Club.
Ulishasema goli litafika 300. Mbona tutashangaa?
Au utashangaa, ndio maana nimekuambia hivi. Kwa hiyo sisi target yetu mwaka huu kwamba wana Simba wote, yani target yetu ni kubwa sana. Cha kwanza tubebe ligi kuu. Yaani kitu hicho la kwanza ligi kuu.
Kwanza hiyo.
Tubebe na hii nini?
CRDB.
Ya CRDB tuibebe.
CRDB ya pili hiyo Mapinduzi.
La pili Mapinduzi linakuja hilo.
Na pia mnabeba.
Tunabeba hilo, tunaenda kwenye shirikisho.
Shirikisho.
Shirikisho msimu huu tunabeba. Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kuona Simba Sports Club.
Hajabeba kombe la shirikisho.
Wewe unajua Tanzania, wewe unajua ukitaka kujua historia tu, yani kwamba kuna vitu, kuna wengine wanataka kuja kujipamba kuonekana wao ni majanti nchi hii. Nchi hii majanti ni Simba Sports Club. Ukitaka kujua historia, Simba anatoka hapa anaenda kumtoa Zamalek.
Hata usipoa
Umeshaelewa hapo? Zamalek anaenda kumtoa mtoto 2000 ajue. Zamalek anaenda kupigwa kule kwao. Anakuja hapa Mkapa marehemu kipindi kile yuko madarakani, alikuwa amesafiri, alikuwa ameenda nje. Anafika pale nani uwanja wa Nyerere, anawakuta umma wa watu wamejaa mashabiki wa Simba Sports Club. Anauliza, watu na nini hapa? Wamekuja kunipokea mimi au vipi? Anaambiwa bwana, hao watu wamekuja kuipokea timu yao ya Simba Sports Club. Wamefanya nini? Wamemtoa Zamalek. Ndio akasema kumbe hao watu ni hatari. Akasema mimi nitawapa zawadi. Ndio ule uwanja wa Mkapa. Ile ndio zawadi kubwa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hao wengine ukitaka nani wanajitapatapa tu. Kwa hiyo sisi wakubwa tumerudi. Wakubwa tumerudi. Huu msimu huu tunakuja kuchukua mahitaji yetu yote. Kwa hiyo nyumbani kwa mboga. Hata kujua hili neno la ubaya ubwela. Huwezi, yani kwa kabila rahisi huwezi kujua. Neno la ubaya ubwela sio kwa Makonde, sio Mluguru. Ubaya ubwela ni yaani ni neno la Kizaramo kwamba ubaya ubwela, kwamba ubaya umerudi.
Ndio.
Kwanza ukiangalia tajiri karudi, kile kikosi sio cha 200. Kile tumetumia hela nyingi, bilioni 7. Hiyo ndio bilioni 7 hela ya Kitanzania. So unaenda kukaa kwenye vyombo vya habari. Oh, mimi hiki kikosi chetu cha bilioni 4, tuna wachezaji wazuri, inabidi dirisha dogo, tunakuja kuwachukua wachezaji, tunaenda kuwachukua wawili tu, tunakuja kuongeza wai. Kile ukitaka kujua kikosi cha bilioni 7 ndio kile pale kinafanya kazi. Yeah.
Asante sana Mwarabu.
Nashukuru sana. Na huyu anaitwa Pacome Mchongo.
Huyu siku yake ipo.
Haina shida.
Huyu tunamtaka akishaka.